Mimi naitwa Engineer Edward Mkilanya, ni plant manager wa mtambo wa Ruvu Juu. Hii ni sehemu ya tunaita intake. Hapa ndipo ambapo maji ghafi huchukuliwa kwa ajili ya kufanyiwa treatment Mlandizi. Mbele yetu ni matenki ya kutoa taka ngumu kwenye maji. Maji yakishatoka kwenye mtambo huu wa intake yanapelekwa moja kwa moja kwenye mtambo wa kusafisha ambao uko Mlandizi.
Mrs. Immaculata Msilama Paulo ni muhandisi wa degree ya Chemical and Process Engineering, lakini na Water Supply Engineering ya Masters, na ni kama kwa kicheo kwa hapa ni Plant Operations Officer wa mtambo wa Ruvu Chini. Maji tunayapata kwa utofauti kulingana na msimu, season. Kuna msimu wa mvua na kuna msimu wa kiangazi. Kwa msimu wa masika tunapata maji mengi zaidi kuliko msimu wa kiangazi. Lakini kwa hiyo na uzalishaji pia kidogo unaathirika kwenye kiangazi, kwa sababu kiangazi kingine kinakuwa kirefu, kwa hiyo maji yanakuwa kwenye mto yanapungua sana. Kwa hiyo kama tulivyoona ile wia inaweza isisaidie sana, bado tukaongezea tena level nyingine ama tukafanya kitu kingine kuyafanya maji tu yasipite. Kwa mwaka huu kipindi hakijawa masika, I mean, kiangazi hiki haijawa mbaya sana, kwa sababu masika pia ilienda muda mrefu, ilichelewa kuanza na imechelewa kuisha. Kwa hiyo maji tunayo, sio ukilinganisha na mwaka jana hali sio mbaya sana. Lakini mwaka jana kidogo hali ilikuwa mbaya, ilibidi tuongezee viroba vya mchanga kwenye ile wia ili kuifanya ifanye nini? Maji mengi zaidi yasiende, yani maji mengi zaidi yaingie kwa ajili ya uzalishaji. Kwa hiyo tofauti inakuwa kati ya mwaka na mwaka kwa sababu masika yanabadilika, I mean, vipindi vya mwaka vinabadilika. Na maji tunayoyazalisha hapa, kama umeona process nimewaambia, na dawa inatumika, kuna umeme unatumika, kwa hiyo ni gharama inaingia kuyatibu maji. Mpaka inamfikia mteja ni gharama imeingia. Kwa hiyo wananchi wakiwa na ile ufahamu wa nini kinaendelea kwenye uzalishaji wa maji, itakuwa rahisi hata wakiwa mitaani wakiona leakages, uvujaji wa mabomba, mabomba kupasuka, kuona uchungu, kwa sababu wanajua ni hela pale imetumika na kutolea taarifa ili tupunguze upotevu mitaani. Kipindi cha masika gharama ya kutibu uniti moja, nikisema uniti moja ya maji inamaanisha ni cubic mita moja ambayo ni lita 1000, inakuwa inaongezeka kipindi cha masika kulinganisha na kiangazi.
Mimi naitwa Jamal Chuma, ni afisa biashara wa DAWASCO mkoa huu wa Tabata, na kama mnavyoona hapa ni kitengo cha huduma kwa wateja ambapo kuna wateja aina mbalimbali wanatufikia hapa, wengi wakiwa na matatizo na malalamiko mbalimbali. Kuna ambao wamekuja kufuata bili zao, sababu kipindi hiki ni kipindi ambacho wanatakiwa walipe bili zao na kuelekea mwisho wa mwezi. Kwa wengi washapokea message za bill, kwa wamekuja kwa ajili ya kulipa bili zao. Kuna wengine pia wana malalamiko aina mbalimbali, labda bili yake imekuja haielewi, anakuja kwa ajili ya kufanya ufafanuzi wa aina mbalimbali, ndio ambao wamefika hapa. Kwa hiyo tunapokea malalamiko kwa aina mbalimbali. Mtu anakuja kama hivi physically, anaelezea shida yake, atapewa, atajaziwa complaint form, ataijaza, swala lake litashughulikiwa kwa muda unaotakiwa. Lakini kuna wengine pia ambao wanapiga simu. Na kitengo chetu cha call center ambacho wanapokea simu, wanatuletea hapa, tunapewa kwamba complaint ni hii hapa, tunawasilisha kwa ajili ya kutatuliwa. Lakini pia kuna njia ya kwanza hiyo ya kupokea barua. Barua zinakuja pia hapa, tunazipokea, then zinakuwa assigned kwa mhusika, kama ni kwa engineer, kama ni kwa afisa biashara, kwa ajili ya utatuzi. Kwa hiyo ndio hao wateja ambao wanafika hapa kwa njia hizo tulizozungumzia. Tunachokifanya kwamba mteja akileta tatizo lake, tunatarajia ndani ya masaa 24 tumesha resolve bila haraka. Lakini kuna yale mengine ambayo ni ya muda mrefu, kwa mfano labda kuna bomba kubwa limepasuka ambalo tunahitaji kufuatilia zaidi, huwa tunafuatilia ndani ya siku 3 kuweza kujua tatizo. Lakini kwa matatizo ya kawaida ni ndani ya masaa 24 swala kwa limeshakamilika.
Mimi naitwa Abubakari Tupa, nakaa Tabata Chama. Uharibifu wa miundombinu kwanza ni changamoto kwa kweli, na hii inatokana na mfumo mzima wa mwingiliano wa miundombinu, watu wa barabara na watu wa DAWASCO. Kwa unakuta kunapokuwa na urekebishaji katika kitengo fulani, labda watu wa barabara, kunakuwa na kukatwakatwa kwa mipira hii ya DAWASCO. Kwa hiyo ni changamoto iliyopo na inasababisha kukosekana kwa huduma katika maeneo husika. Mimi nafikiri cha kufanyika ni jinsi nzima ya utandazaji wa hii mipira, kwamba kina, yani wanapokuwa wanachimba kidogo kumekuwa na wanaweka mipira juu juu zaidi, tofauti na mfumo wa barabara ulivyo.
Kwa hiyo nadhani wajaribu kuangalia kuongeza kina kwenda chini ili mipira iweze kujichimbia chini zaidi katika maeneo husika.